Tuingie tuzungumzie urudiaji. Urudiaji pia huitwa takriri. Ni pale mwandishi anarudia neno, anaweza kurudia sauti, silabi au fungu la maneno kusisitiza. Na iwapo kuna urudiaji ambao tunauona sehemu fulani katika muundo fulani unaitwa usambamba.
Lakini kwa nini mama? Kwa nini iwe ni sisi? Kwa nini? Ukurasa 20. Hapa Neema anarudia kwa nini, kwa nia ya kumsuta baba yake kwa aliyowapitisha. Inaibua toni ya huzuni na kusuta. Usambamba. Dina. Hofu ya jamii, hofu ya kesho. Kiwa. Hofu ya kusemwa. Dina. Hofu ya kushindwa. Kiwa. Hofu ya kuonekana dhalili. Ukurasa 8 mpaka 9. Pamoja na kurudia neno hofu katika kauli zao, wahusika wametumia virai vyenye miundo inayofanana: nomino, kihusishi, kitenzi nomino, isipokuwa kauli ya mwisho ambayo imeongezewa kivumishi. Usambamba unanuiwa kusisitiza sababu ya jamii kuwatarajia watu kuwa na mtoto wa kiume. Lakini maskini mwanangu hatuonani, namuona tu akiwa usingizini. Sisemi naye, sili naye, sichezi naye. Ukurasa 23. Neema anarudia muundo huu wa kauli kusisitiza jinsi anavyohuzunika kwa kutopata muda wa kujihusisha kikamilifu na shughuli za ukuaji wa mwanawe Lemi. Nyumbani pakigeuka kambi ya jeshi nitafanyaje? Amri si amri, masharti si masharti. Ukurasa 35. Asna ametumia usambamba hapa kuangazia zaidi kudhibitiwa kunakoandamana na ndoa. Ana nia ya kutoa sababu ya kutotaka kuolewa. Anaonyesha tabia yake ya kutopenda kudhibitiwa. Nyumba ni juu yangu. Karo ninalipa mimi, chakula ninanuia mimi, matibabu vile vile ni juu yangu. Ukurasa 39. Hapa Mbuju anamkumbusha Neema majukumu aliyonayo ili kuhalalisha uamuzi wake na kutomsaidia Neema zaidi.
Vizuri, mpigieni makofi, amesoma vizuri.